Ni aje mtazamaji wa Mashushi TV, ni siku nyingine tena ambayo tumekuja kumtembelea shabiki ndakindaki wa Young African Mzee wa Kilinge ambaye tunakwenda kuzungumza naye masuala mengi sana ya kimichezo. Ukiangalia leo klabu yake inacheza bwana na kibarua kizito mbele ya masoko, wenyewe wanajiita hawa ni Mashujaa United kutokea kule Kigoma. Tukazungumze na mzee wa Kilinge masuala mazima ya kimichezo. Jina langu ni Malaika, lakini nyuma ya kamera ni Edgar. Mzee wa Kilinge, kwanza umeona laba yangu
Ya shilingi ngapi?
eh?
Ya shilingi ngapi?
30,000
No, umeandika hapa.
imeandikwa dukani
Sasa 30,000 bei rahisi. Mimi nikifikiria 300,000.
yako.
Ah, wote utafuta Mbagala mzima, hata Kisugu hawezi kuvaa hii.
Nani?
Kisugu hana hela kuvaa laba kama hii.
Kwa nini Kisugu?
Wewe mbona sasa nakwambia hana hela, si unaiona hii?
Kwa hiyo Kisugu ndio umemuona wewe eh?
Si unaiona? Sasa hii wewe anaweza kavaa hii.
Eh?
Anaweza kavaa mtoto mdogo. Eh? Hii miagiza.
Jamani, jamani, mpaka nimefurahi.
Mambo vipi?
Tunaanza kwanza, leo mna mchezo. Tusiongee masuala ya yote ya ofisi zenu, maana nakujua ya tutomaliza hapa. Masuala ya kuanza kusifia ofisi hatutaki, tumeshaziona. Tuanze leo, mna mechi dhidi ya Mashujaa Azam Complex pale, kibarua kizito hicho.
Afu ngoja kwanza.
Kwanza
Mbona unanipangia sasa?
eh?
Unaniambia yani sisifie hata mwanangu akifaulu mimi simsifie, si ndio?
Basi tutamsifia mwishoni.
Tamsifia mwishoni.
Tuanze na mechi ya leo.
Ah. Mechi ya leo bwana, kusema kweli tumejiandaa. Tumejiandaa fresh nje na ndani.
Nje na ndani.
Unaona bana, unakumbuka mimi nilikwambiaje?
Uliniambiaje?
Hauvuti picha?
Unaenda uwanjani leo?
Leo mimi siendi uwanjani.
Basi unabaki na shughuli yako maalum.
Mimi nina shughuli maalumu. Unakumbuka kwanza mara mwisho nilikwambiaje? Unanioje?
Sikumbuki vizuri.
Yaani ukumbuke kabisa.
Unaongea mambo mengi sana sasa.
Baada ya ile sare ile kule ya wale Kagera nilikwambiaje? Nilikwambia Wandeo wanafanya.
Wandewa wanaingia
Ewa. Sasa mimi nilikwambia Wandeo wamerudi nyumbani, Wandeo wamerudi mjini.
nyumbani.
Mimi nilikwambia yani wenye nyumba wamerudi.
Wamerudi.
Kwa sababu nilikwambia hivyo kwa sababu kitu kimoja ujue. Nilikwambia ile kitu kwa sababu ilikuwa ninakijua na iko kitu kaja kuongea tena Ally Kamwe. Yaani kama Ally Kamwe anapitia mule ninapopitia mimi. Umeelewa vizuri? Kwa sababu yeye aliwaambia wana Yanga tunapocheza game zetu tuwe tayari, tuwe macho na hakuna mzunguko mgumu kama mzunguko huu wa pili. Na akasema tunapocheza tucheze na timu moja. Akasema tuna timu kama tatu au nne tunacheza nazo. Sasa yule msemaji hawezi kusema kitu chenyewe. Umeelewa vizuri? Mimi ninajua yani sisi tunapocheza sawa ile mechi tunapocheza mechi. Kwa mfano leo tunacheza na Mashujaa, tunacheza na Mashujaa, tunacheza na Azam, tunacheza na Simba, afu tunacheza na TFF. Ngapi hizo?
Tano.
Piga hesabu ngapi?
Nne.
Sasa mbona unaanza kusema tano unataka kukorofisha hesabu? Unaona wewe malaika vipi? Piga hesabu nne. Ndio alizosema Ally Kamwe, na mimi ndio nilikuwa nasema siku zote hizo hapo hizo. Sawa kwamba sisi hatuchezi na hao husika. Sasa pale nilivyokuwa naambia mashabiki wa Yanga na wapenzi wa Yanga na wanachama wa Yanga, unapotoka kutoka nyumbani kama hujaacha nyumba vizuri, familia yako hujaiachia pesa ya kula, ukategemea ile pesa unaondoka nayo afu utamrusha kwenye simu, kuna wakati mitandao inafanyaje?
Inagoma.
Inagoma. Unaelewa vizuri? Yaani wewe amake wapo watu namna hiyo. Hawaachi mezani, wanasubiri afike kazini ndo arushe hela. Na hela wanayo, unaondoka na makusudi.
Ndio.
Unaambiwa weka kodi mapema. Yaani mwachie hela ya kula mapema, alafu wewe ondoka nenda zako. Ndio sasa na Yanga niliwaambia kitu kimoja. Unapoondoka kwenda uwanjani, hakikisha huku chungu kimefanyaje?
Inawaka.
Kinawaka. Yaani umewacha hata baadhi ya watatu wanakokea, usiende tu uwanjani. Sasa yule nani Ally Kamwe hawezi kusema hayo kwa sababu yule ni msemaji. Umeelewa? Alafu ni afisa habari wa klabu. Umeelewa vizuri? Ina maana ni mratibu, hawezi kuongelea vitu kama hivi. Sasa vitu kama hivi tunaoviongea sisi hapa kwamba mashabiki tujiandae na michezo yetu yote migumu, hatuchezi pale na timu moja. Wewe umesikia Mtenje sijui yule alichosema? Amesema aliadiwa milioni 100 mpaka 200. Umeelewa? Haya, milioni 200 alitoa nani? Yaani kwa mahesabu haraka haraka alitoa nani? Ina maana waliowatoa wao madunduka Simba, kwa habari zilizozipata Simba alitoa pesa na Azam alitoa pesa. Umeelewa vizuri? Na alafu naye vile vile wakawapa na mpaka wazee wa Kilinge wakapiga.
Kilinge, leo mna mchezo. Mimi nataka utabiri wako tu. Young African dhidi ya Mashujaa, watu wanasubiria uko wamekaa, anasema mbona hatupostiwi leo na tubeti? Maana watu wanasubiria wewe utabiri afu wabeti.
Leo kuna goli tatu. Tunaanza na goli tatu mpaka sasa hivi. Saa ngapi?
Saa ngapi?
Saa 7 dakika 6.
Saa 7 hii. Hii saa 7 hii. Yaani mnanipigia mimi nikwambia niko mbali, nilikuwepo mbali.
Maka ulikuwa chumbani.
Nilikuwepo chumbani? Ndio, nilikuwepo mbali lakini chumbani, lakini nilikuwepo mbali. Nilikwambia niko wapi?
Mbali tu.
Mara ya mwisho mnanipigia simu yenu nilimwambia mimi niko Kongo. Kwanza mmepiga simu sijapokea. Huyu katuma message mimi sijajibu.
Na mimi nimekutumia leo.
Umeelewa vizuri eh? Alafu nikatulia hapo ndo nimeshika viungu, nimeshika kila kitu, nimeshika mambo yote, nimeshika namsaidia mzee. Umeelewa vizuri eh?
Kule kuna bao chuma chuma tatu.
Leo kuna bao chuma tatu ndo za kwanza. Chuma tatu kuendelea. Chuma tatu hizi, chuma tatu hizi zipo mpaka sasa hivi saa 7 kuna chuma tatu. Umeelewa vizuri? Sasa anayesubiri kubeti hakaanzie chuma tatu. Umeelewa vizuri?
Sio kawapoteza watu.
Sio kuwapoteza watu. Ni wapoteza watu vipi? Akaanzia chuma tatu.
Dodoma alikuwa kawaida lakini mmeshindwa kumfunga.
Nilikuahidi kwamba Dodoma tunaenda kufunga ngapi?
Hujaniahidi.
Sasa ina maana nilijua. Sasa hii mzee, yani nisikilize vizuri. Mimi umeniuliza. Umeelewa vizuri eh? Na kila game ina approach yake. Na kila game ina ugumu wake. Na kila game ina nini. Game ile najua ugumu wake nini na kitu gani ambacho ilikuwa nini tukipate. Umeelewa vizuri? Ina maana tumekitafuta, tumeshakifanyaje? Tulikipata. Ina maana ndio maana sikuahidi hata magoli kwa sababu lile goli moja lenyewe lilikuwa limefutwa. Umeelewa eh?
Wale kitambala kule.
Ile mechi ile game ile ilikuwa limefutwa. Na ndio maana sikukwambia.
Mlizidiwa uchawi na wenzenu?
Sio kuzidi uchawi, yule ana uchawi. Uchawi anaodunduka.
Sema mlizidiwa.
Sasa alioshinda nani? Kama tulizidiwa.
Yaani mpaka mkatoe mataulo vipi sasa?
Eh? Sasa vipi si ndio hiyo ukisikia, yani ukisikia yani hujazidiwa maana yake yani kuzidiwa kuondoka bila kitu ujue. Kuzidiwa ni kuondoka bila kitu. Ukiona wewe mchawi kaja nyumbani kwako, umeelewa, umemuona ukamtia bakola, wewe hujazidiwa, aliozidiwa yule mchawi. Umeelewa vizuri? Sijui unapaelewa hapo. Yaani ukiona wewe umemuona umelala usingizi, yeye anakuangia maepe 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 maepe. Alafu ile ukazindukana ukatia roba namna hii ukapiga gwenzi. Yaani aliozidiwa yule aliondoka. Ina maana sisi tulikuwa Tekelo. Unajua Tekelo?
Tena nini?
Tekelo.
Sijui.
Tekelo alikuwa mtoaji uchawi Tanzania nzima yeye. Kuna Tekelo, kuna Belu, kuna Bisakada.
Au msiwajui.
Ujue, waulize wazee wa zamani wanawajua. Hata ukiwapata wazee wenye umri kama ule, ukiuliza Tekelo namjua, Belu namjua. Yaani hao ndio watoaji uchawi Tanzania hao ilikuwa miaka hiyo. Umeelewa vizuri? Ndio yule pale tulimtuma pale Mzinze akatoe kile kitu. Umeelewa?
Kwa mtoto ndo Tekelo.
Yule Tekelo yule. Umeelewa? Yaani wewe, wewe kama hujui malaika mimi ndo nakwambia. Yaani yule ndio Tekelo, yule tumeenda kumweka pale. Umeelewa vizuri? Ina maana tumeenda pale, tumeenda kumweka. Umeelewa vizuri?
Pesa wananchi mnalipa pesa, anaweka kwenye ungo, akiweka kwenye ungo zile anakwenda uwanjani, akishafika uwanjani hela anaziweka, alafu anachukua ungo anafunika, hizi zinaondoka zinakuja Dar es Salaam. Na kituko hiki afanyiwa wapi?
Ah, na mnashinda.
Moshi.
Umeelewa vizuri hapo?
Nakueleza habari za huyo Tekelo anayekuambia. Yule alikuwa mchawi wa kupita kiasi.
Sasa umeelewa vizuri?
Kule.
Huyu kashaelewa tayari. Yaani huyu kashajifunza sasa. Ndo maana nikakwambia kaulize wazee wote. Yaani huyo ndo hatari, alikuwa hatari Tanzania mzima. Ndo yule sasa tukamkabidhi. Haraka haraka kapigwa simu. Umeelewa?
Kwa Tekelo.
Akamwambia mwambie huyo akatoe ile taulo pale. Kutoa tu.
Bado ipo hai Tekelo?
Eh? Sasa kuna ulisi wake. Yaani sasa wewe unavyo wewe mwalimu wako aliyokufundisha wewe, mwalimu wake yeye aliyomfundisha yupo hai.
Haya.
Umeelewa vizuri? Ina maana kuna wanafunzi na kuna mwalimu. Ina maana mwanafunzi kachukua vitu kwa nani? Kwa mwalimu. Ina maana alivyochukua vile vitu kwa mwalimu, tafasiri yake kaja kufanyaje? Kaja sasa kufanyia kazi. Ndo ile pale sisi hatujazidiwa. Umeelewa vizuri? Ina maana aliozidiwa ni Dunduka na umechanganikiwa. Sasa ukiuliza mechi ya leo, mimi nakwambia kuna hizi tatu. Mwenye kubeti sasa aende akabeti kuanzia hapo. Yaani akaanzia hapo. Hii saa 7 nazungumza mimi mzee wa Kilinge. Mzee wa Kilinge ndo nazungumza, waende wakabeti kuanzia hapo. Mimi nakwambia kuna tatu. Sasa sijui wewe Malaika.
Mnashinda.
Tunashinda.
Kwa mashujaa wale.
Wale si konki sijui nani sijui.
Masokwe wale.
Wasokwe wale. Umeelewa vizuri? Yule si sokwe. Kuna picha moja. Umeelewa?
Amemchezea chura kwanza umeiona?
Anamchezea chura. Sasa muache. Umeelewa vizuri eh? Mwache. Kile kitendo kile mimi nimekiona, afu nika comment kwenye nani yao kwanza.
Yaani yao, page yao.
Page yao. Mimi sinayo. Unaelewa? Unajua ukitaka adui ili umpige, usikae naye mbali.
Mimi nimemvuta yule, nimechukua peji yao nani nayo. Umeelewa vizuri eh? Na like sana na comment. Maana yake nilivyoona yule kwanza siku ambayo wameposti kuna mafuriko.
Sokwe. Mafuriko kule.
Alafu soko mkubwa katoka ana nini? Ana mpira ule na ana maji yeye yako humu kwenye ule ndio shujaa anaondoka.
Yeye ndo shujaa.
Sawa. Siku ya pili yake kaposti chura na nichezea macho.
Lakini amesemaje?
Ehe.
Chura hana uhusiano na kitu ambacho amekipost. Yaani I mean Yanga hana uhusiano na kitu ambacho amekipost. Kwa hiyo hajahusisha nyinyi hapo.
Ah, hayo maneno.
Nyinyi tu wenyewe mnajihami nyinyi.
Haya, mbona hajaposti toka mwanzo kabla hajakuja kucheza na sisi? Alivyoenda
Sasa na sisi na promote page yake.
kila anaenda kucheza naye ndo anayeposti kitu. Kaenda kucheza na Simba, kaposti Simba kakanyagwa, guu la soko limemkanyaga Simba. Umeelewa vizuri eh? Na sisi anacheza na sisi, kaambiwa tarehe ya kucheza na sisi, kaposti mafuriko, kaposti na chura. Sasa kitendo kilichoniuma mimi sio mafuriko yale. Umeelewa? Mafuriko anapanga Mungu.
Chura yule.
Wakati wote anaweza akaja au yasije. Yule chura leo mposti pale. Umeelewa vizuri? Ananichezea jicho, yani ananichezea jicho.
Lakini nyinyi chura sasa na rangi hii.
Ndo atasema leo. Yule ndo atasema leo sasa kwamba yule uliomposti pale alikuwa chura kwetu sisi au sisi ndo ulikuwa unatuita chura nani? Yaani ndo ile uliyomwandalia yule zile hela alizopewa tena yule na waganga wake, leo anacheua yule. Yule anacheua, yani moto anaenda kupeleka leo. Mimi ninakwambia dakika 45 kwanza lazima atakula gongo tu. Lazima atakula gongo moja au mbili, yule atakula tu. Umeelewa vizuri? Kwa sasa yule chura aliyomposti mimi ndo iliniuma. Nimeenda mule nika comment, nikaandika katika peji yao. Umeelewa vizuri? Nikasema sawa, mimi mzee wa Kilinge nimeona hiyo peji yenu. Nilisema hivyo hivyo, nimesema sawa, mzee wa Kilinge nimeona peji yenu ambayo mlichokiweka, moto utawaka.
Mzee wa Kilinge.
Yeah.
Jana tumeona.
Ewe Mtanzania, karibu Madundo International Barber Shop. Ni barber shop yenye hadhi ya kimataifa. Tunatoa huduma zifuatazo: kunyoa mitindo yote, kukata kucha, scrub aina zote, full magic, kuosha miguu, pedicure, manicure, massage aina zote.
Na pia ukiwa Madundo International Barber Shop, pembeni yake tuna Madundo Auto Service ambapo tutakuoshea gari yako na huduma ndogo ndogo kama kumwaga oili na vingine vingi. Tunapatikana Kurasini mkabala na kituo cha polisi cha Kilwa Road, lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba 0654366224, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram madundo_international. Karibu Madundo International Barber Shop na Madundo Auto Service.